Ndio imeingia saa hii imevaa uniform. Hapana, nyasi alikuwa nani nasikia dini waro hiyo alikuwa mzuri alikuwa na.
Karibuni katika hii Jumapili ya 24 ya mwaka. Jumapili ya leo tunaadhimisha kutukuzwa kwa msalaba. Maishani mwetu kama Wakristo, msalaba ni ishara ya wokovu. Leo tukiwa tunakumbuka ukombozi wetu kwa njia ya msalaba, tumwombe Mwenyezi Mungu ili ishara hii iwe maishani mwetu kama Wakristo na ituletee wokovu wa milele. Maana Kristu anasema kwa kuja kwake na kufa kwake msalabani si kwa lengo la kutuhukumu, bali ni kwa ajili ya kutuletea uzima wa milele. Wakati ule ambapo hatujaona msalaba kama chombo cha wokovu wetu, tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu ili tuweze kuiadhimisha sadaka iliyo takatifu. Namngamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe makosa yetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ili kuwaokoa wanadamu. Tunakuomba utujalie sisi tuliojua fumbo lake hapa duniani tustahili kupata thawabu ya ukombozi wake huko mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Hesabu. Siku zile njiani watu walikata tamaa, wakawanung'unikia Mungu na Musa. Kwa nini mmetutoa Misri tuje tufe huku jangwani? Maana huku hakuna mkate wala maji. Tumechoka na chakula hiki dhaifu. Bwana akawapelekea watu nyoka wa sarafu. Watu wengi wa Israeli wakaangamia kwa kuwa nao. Watu wakamwendea Musa wakamwambia, tumekosa kwa kumnung'unikia Bwana na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, itengeneze nyoka ya shaba, akaiweka juu ya mti. Kila aumaye akiangalia atakuwa mzima. Musa akafanya nyoka ya shaba, akaiweka juu ya mti, na kila aliyeumwa na nyoka Alipoiangalia nyoka hiyo ya shaba, akawa mzima. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Usisahau matendo makuu ya Mungu. Usiyasahau matendo makuu ya Mungu. Sikilizeni mafundisho yangu, enyi taifa langu. Tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu. Nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitatangaza mafumbo ya zamani. Alipowaua ndipo walipomtafuta, wakaongoka na kutafuta Mungu kwa bidii tena. Wakamkumbuka ya kuwa Mungu ni mwamba wao, kwamba Mungu aliye juu ni mkombozi wao. Lakini walimdanganya kwa kinywa chao, wakamwambia uongo kwa ulimi wao. Moyo wao haukuwa mnyofu kwake, wala hawakuwa waaminifu kwa agano lake. Mungu lakini aliye mwenye huruma alifuta dhambi, wala hakuwaangamiza. Mara nyingi alizuia hasira yake, akazuia kuachilia ghadhabu yake.
Yohana. Wakati ule Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, ndiye Mwana wa Mtu. Na kama Musa alivyomwinua nyoka jangwani, vile vile yampasa Mwana wa Mtu kuinuliwa, ili kila amsadikie awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ila kila mtu amsadikie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumtuma mwana wake ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe naye. Injili ya Bwana. Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu zangu, leo kanisa tunasherehekea sikukuu ya kutukuzwa kwa msalaba. Maana yake ni nini? Sikukuu ya kutukuzwa kwa msalaba. Sikukuu hii ni muhimu sana katika kanisa Katoliki. Ukiona sikukuu inasherekewa siku ya Jumapili na kuiacha Jumapili ya kawaida ya mwaka na kusherekea sikukuu hiyo, basi ni sikukuu kubwa na ina maana yake. Sifahamu wangapi kati miongoni mwetu tunafahamu maana ya hii sikukuu na kwa nini kanisa Katoliki linaazimisha hii sikukuu. Sikukuu hii ilianza mnamo mwaka 326, karne ya 4. Ilianza baada ya Mfalme Konstantino kuwa ameongoka na kubatizwa. Yeye alikuwa Mrumi. Baada ya yeye kuongoka na kubatizwa, mama yake aliyekuwa anaitwa Helena alishiriki kwa namna ya pekee sana kugundua msalaba ambao Kristu alisulubishwa nao. Kipindi kile kulikuwa na kanisa lililokuwa limejengwa juu ya kaburi la Yesu, sehemu aliyokuwa amesulubishwa wanaliita ilikuwa cathedral, basilika ya kaburi takatifu la Yesu huko Yerusalemu. Mpaka leo kanisa hili lipo na mahujaji wengi huenda kuhiji na kuabudu katika kanisa hili. Basi mama yake baada ya kumwambia mtakatifu, kumwambia huyu mfalme Konstantino ambaye naye aliongoka na kubatizwa, akaamua kuacha kusulubisha watu kwa kutumia msalaba, maana ilikuwa ni aibu kubwa. Wakati ule Wakristo walikuwa wanaogopa kujieleza kwamba wao ni Wakristo, kwa sababu ukisema wewe ni Mkristo walikuwa wanateswa, na chombo pekee kilichokuwa kinajulikana zaidi kama Wakristo ni kule kuamini kwamba msalaba ulileta wokovu. Kwa Warumi Ilikuwa ni ishara mbaya sana kwamba msalaba ulikuwa unatumika kuwasulubisha watu walikuwa na makosa na wanyang'anyi, wezi na watu wa namna hiyo, wasaliti. Sasa baada ya Yesu naye kusulubiwa msalabani, Wakristo walikuwa wanaogopa kuongea juu ya msalaba. Basi Mfalme Konstantino alipoacha kusulubisha watu, akaamua na akasema ule msalaba uletwe katika kanisa la kaburi takatifu ya Yesu mnamo mwaka 326 kama nilivyosema, na waumini waanze kuabudu bila kuwa na vikwazo vyovyote. Basi kanisa likaweka hii sherehe tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 326, wakaanza kusherehekea. Mpaka leo sisi kama Wakristo tunajitambulisha kwa ishara ya msalaba. Ndiyo maana wakati tunaanza ibada yetu tulianza kwa ishara ya msalaba. Ndiyo maana misalaba imewekwa makanisani, imewekwa kwenye nyumba takatifu, inawekwa juu ya makaburi, nasi tunayo ndani ya nyumba zetu, kwa sababu tunakumbuka wokovu wetu. Kumbe Ukristo bila msalaba ni kitu kingine ambacho tunakuwa tunaabudu na sio Kristo. Katika masomo yetu ya leo, Yesu katika Injili anaongea na Nikodemu katika sehemu ile ya mwisho, akiongea naye na akamwambia kwamba kama vile nyoka, akimaanisha somo la kwanza la Waisraeli alivyoinuliwa jangwani baada ya Waisraeli kunung'unika na kuwa wanaumwa na nyoka wakafa wengi sana, kama vile Musa alivyoambiwa na Mungu amweke nyoka wa shaba katika somo letu la kwanza, na amuinue ili kila mmoja anayeumwa na nyoka amwangalie yule nyoka wa shaba naye apate kupona. Kristu anamwambia Nikodemu, hii ndiyo ishara ya pekee ambayo Kristu baada ya kuja nasi anatuokoa kwa njia ya msalaba, nasi tumwangalie yeye kila wakati juu ya msalaba ili tupate huo wokovu kama wa Waisraeli. Kama tunavyofahamu katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Hesabu, Waisraeli walikuwa wameokolewa kutoka Misri, wako njiani kuelekea nchi yao ya ahadi, lakini safari yao ilikuwa ngumu sana na ilichukua muda mrefu. Wakaanza kunung'unika wakimwambia Musa pamoja na Mwenyezi Mungu, kwa nini mmetutoa Misri? Tulikuwa utumwani, lakini tulikuwa tunakula nyama, tulikuwa tunakula masufuria ya vitunguu, tulikuwa tunashiba, pamoja na kwamba tulikuwa utumwani. Sasa mmetuleta jangwani, hakuna maji, hakuna mikate, nasi tunataka kufa na njaa. Walivyonung'unika, Mwenyezi Mungu akakasirika, akawatumia nyoka kama adhabu. Wakawa wanaumwa na nyoka na wengi walikufa sana. Wakamlilia tena Musa wakasema, utusamehe kwa sababu utuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tumekosea kwa kunung'unika. Basi Musa akaenda kwa Mwenyezi Mungu mlimani Sinai, naye akaambiwa, basi umnyanyue huyo nyoka, utengeneze nyoka wa shaba na umweke juu ya mti, na Waisraeli yeyote atakayeumwa amtazame, akimtizama naye atapona. Ishara hiyo hiyo, kwa sababu Kristo alikuja kukamilisha agano la kale, inakamilishwa katika agano jipya kwa Yesu kuongea na Nikodemu na kumwambia. Ishara hii ndiyo inayomhusu Kristo ambaye ameinuliwa juu ya mti wa msalaba, Ambayo kwa Waisraeli au kwa Wayahudi kipindi kile ilikuwa ni kitu cha aibu, ndicho tulichokombolewa nacho. Ndiyo maana mpaka siku ya leo sisi hufanya ishara ya msalaba tukikumbuka tumekombolewa kwa namna gani, kwa njia gani sisi kama Wakristo. Anasema hivi: na kama Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vile vile yampasa mwana wa mtu kuinuliwa, ili kila amsadikie awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amsadikie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sisi sote tunasadiki. Ishara ya msalaba kwetu ni muhimu sana. Ninatambua ya kuwa pengine nasi bado tunaogopa kama Wakristo wa kwanza. Bahati nzuri sisi hatuna mateso. Ukifanya ishara ya msalaba ukiwa kwenye mgahawa wa chakula, watu wanatambua mara moja kwamba huyu ni Mkristo. Au mimi huwa ninasafiri, ukiwa kwenye ndege, mara nyingi ukiwa unaanza safari unamwomba Mwenyezi Mungu kwa kufanya ishara ya msalaba na kuomba unachokiomba, au wakati mnatua then unafanya ishara ya msalaba kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mara nyingi kwa Wakristo huwa ni ngumu. Unaogopa jirani yangu atajua mimi ni Mkristo. Na kwa sababu sisi kama mapadri huwa hatuvai vitambulisho, of course tunavaa Roman collar zile, lakini tukiwa tunasafiri hatuvai. Hata sasa hivi sijavaa. Kwa hiyo nikijichanganya hapa hakuna anayejua mimi ni nani. Naweza nikaenda bar, naweza nikaenda night club, naweza nikaenda popote. Of course masista hawawezi, si unajua wanavyovaa, hawawezi. Lakini nyinyi na mimi tunaweza kwenda popote, si ndio? Nani huwa anafanya ishara ya msalaba hadharani bila kuangalia pembeni kama jirani au kufanya hivi? Ushaona Mkristo analetewa chakula anafanya haraka haraka hivi, eh? Au anainama pembeni, au anasema sala ni sala, hakuna haja ya ishara ya. Lakini mlishaona Waislamu wanavyosali, wanaweka jamvi lao sehemu yoyote, hata kwenye kituo cha mabasi, na hatushangai kwa sababu tulishazoea kwamba Waislamu wanafanya hivyo. Lakini sisi Wakristo, ishara ya msalaba ni kuamini kwamba kwa njia ya msalaba mimi kama Mkristo nimeokolewa, na unamkumbuka Kristo aliyekuokoa kwa njia hii ya msalaba. Lakini tofauti na kwenye jumuiya, si huwa mnasali jumuiya? Kwenye jumuiya huwa tunasali kwa uhuru, au hapa leo tunasali kwa uhuru. Ushawahi kwenda sehemu nyingine yoyote mkaombwa kusali? Juzi juzi nilikuwa ninasafiri kutoka Kampala, niko kwenye basi. Kabla hatujaondoka, unajua haya mabasi ya Trinity ni ya kanisa. Wakasema, yule kondakta akasema tunaomba mmoja aje atuanzishie sala hapa kuombea safari yetu. Mimi nilikuwa nimekaa mle ndani, nikaangalia nyuma, kulikuwa na masista wawili, kulikuwa na mapadri wengine wawili. Hakuna hata mmoja aliyenyanyuka miongoni mwetu. Mlokole mmoja akanyanyuka mara moja haraka, unajua haraka haraka akaenda akasali. Sasa tukasali kama dakika 10, anakemea pepo. Miongoni mwetu tukawa amechukua muda mrefu sana, unaona anakemea pepo. Lakini miongoni mwa Wakatoliki tuko polepole sana, na pengine tunaogopa hata kutumia hii ishara ya msalaba, au hatutaki kujitangaza sana. Lakini Paulo sasa katika somo la pili anasema hivi, ni kitu cha kujivunia Msalaba sio tena kitu cha kuogopa au cha aibu, bali ni kitu cha kujivunia. Na Paulo anasema hivyo, anasema anawaandikia Wafilipi, anawaambia kwa sababu hiyo Mungu alimtukuza mno mwanaye baada ya kuja kwake akajifanya mwanadamu na akateswa msalabani, akafa na akafufuka, akamtukuza mno. Kwa hiyo sisi hiki chombo cha ukombozi wetu, msalaba, ni kitu muhimu mno kwetu. Wangapi miongoni mwenu mkiwa nyumbani, mtoto wako anaenda shule asubuhi, walau unamtia ishara ya msalaba kwenye paji lake la uso, ukimpa baraka na ishara ya ukombozi kwamba amekombolewa kwa kufa na kufufuka kwake Kristo. Wangapi wanawatia ishara watoto wao wakiwa wanawapeleka shule au wanaenda shule boarding au wakiwa wanawachukua shule au wanasali nao asubuhi kila siku? Wangapi? Naona mkono mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Kanisa zima tuko wengi kweli. Sasa huwa hatuoni maana yoyote, labda hatujui maana ya msalaba. Kanisa ndiyo maana inaazimisha siku hii ya leo kutukuzwa kwa msalaba. Sisi tunapaswa kujivunia chombo hiki, ishara hii ambayo imetukomboa sisi. Ndiyo maana wakati wa kubariki ni lazima tutumie ishara ya msalaba, kwa sababu hiyo ndiyo ishara ya ukombozi wetu, alama ya ukombozi wetu. Kama Wakatoliki tunajivunia sana Kristu katika Injili. Bahati nzuri sana anasema hivi, alimtuma mwanaye wa pekee, si kwa sababu ya kuja kutuhukumu, bali kuja kutuokoa na kuokoa wale wote wanaoamini katika ishara hii. Sasa madhambi yetu sisi ni kama Waisraeli. Umesikia somo la kwanza, Waisraeli walivyonung'unika wakamwambia Musa na Mungu, mbona mmetutoa utumwani ambako tulikuwa tunakula nyama, tulikuwa tunakula masufuria ya garlic, tulikuwa tunakula vitunguu, tulikuwa tunakula kulikuwa na maji, kulikuwa na mikate, ili mtuue jangwani. Wamesahau kwamba walikuwa utumwani, wameokolewa. Kwa hiyo Kristu anasema Waisraeli, Mwenyezi Mungu baada ya kutubu makosa yao aliwatumia ishara ile ile ya nyoka aliyekuwa akiwauma, ili wakimtazama yule nyoka wa shaba wapate kupona. Nasi ni kitu hicho hicho kwamba tunafanya makosa leo. Sasa ni kawaida ya mwanadamu. Umeoa mke wako, unaanza kumnung'unikia Mwenyezi Mungu. Ulikuwa unaomba kabla hujaomba posa kwa huyu mchumba wako kwamba siku utakayopiga magoti anikubalie, si ndio? Asije akakuaibisha kwa kukataa. Sasa baada ya kukaa naye wiki mbili, wiki mbili ni kidogo, bado mko honeymoon, labda mwaka mmoja au miaka mitano, unaanza kusema Mwenyezi Mungu, mbona umenitoa kwenye ubachela ambapo nilikuwa na furaha ya kwenda na kurudi, na sasa mke wangu imekuwa shida. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anakutumia shida zaidi na watoto watatu, mnasema tufunge uzazi. Baada ya hapo mnazaa mapacha, kwa bahati mbaya wanafika wangapi? Alafu mnazaa na mtoto wa kando tena mwingine, wanafika wangapi? Unaanza kusema mbona Mwenyezi Mungu, ni kitu gani hiki? Sasa anakurudisha hapo, anasema huu ni msalaba wako, ubebe msalaba wako uangalie, na Mwenyezi Mungu Aliyekuponya kutoka msalabani. Hatuondolei ile ishara ya mateso, anaiacha hiyo ishara ya mateso, lakini haji kukuhukumu. Hakutumii ule msalaba ile uwe mwisho wako wa kukuangamiza katika mauti, bali iwe ishara ya ukombozi wako. Ni vitu gani unavyovipitia kwa sasa ambapo ni msalaba wako? Wiki iliyopita tuliangalia Kristo alisema kila mtu na aubebe msalaba wake na amfuate. Tumwangalie sasa akiwa msalabani. Matatizo yetu si mwisho, ama sio kwamba tunatumiwa na Mwenyezi Mungu uwe mwisho kwetu. Unatukumbusha kwamba Kristo alikufa msalabani ili atuokoe sisi, nasi kwa kupitia hiyo misalaba tuliyo nayo ndiyo ukombozi wetu, tukifuata mfano wake Kristo. Tumwombe Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, siku hii ya leo tusione aibu juu ya Ukristo wetu. Ni kitu cha kujivunia. Najua mkiwa mmemaliza kugombana jioni, haujapika hata chakula, au umemwagia mume wako maji ya moto, au umekuja ukiwa umelewa ukapiga teke sufuria la mboga na mke naye akakasirika akamwaga ugali, mmelala njaa. Hakuna siku hata moja mtakayokaa chini mseme sasa tunataka kulala, ngoja tusali. Mtasali kweli? Nani ataanzisha hiyo sala? Mtasema Baba Yetu? Nani atasema tusali? Hata watoto wanaenda kulala kimya kimya wakiwa na njaa. Kwa hiyo ni lazima utengeneze mazingira ya kuangalia huu msalaba. Unamwambia nani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu baada ya kumwagia maji ya moto? Unamwambia nani? Unamwambia nani baada tu ya kuwa au haupo kabisa, umechelewa kwenye mpango wa kando? Mtakaa na mpango wa kando mseme sasa ni saa 3 usiku tunataka kulala, tuombe. Ukiwa na mpango wa kando mnaweza kuomba? Nani alishawahi kuomba? Kwani hakuna aliye na mpango wa kando huku ndani? Si ndio? Ama ushaacha lakini ulikuwa naye, si ndio? Ama una mpango wa kuacha leo? Ndi Ukristo lazima tutengeneze sasa yale mazingira. Tunaambiwa msalaba walikuwa hawautumii kabla ya karne ya 4, walikuwa wanaogopa Warumi, mpaka Konstantino alipoongoka kwa kupitia kwa mama yake Helena, ndipo akaamua sitafanya tena kusulubisha watu kwa kutumia msalaba, na Wakristo waendelee kutumia msalaba kama ishara ya ukombozi wao. Akatengeneza mazingira sasa. Sasa hivi sisi tuna mazingira mazuri, kwani wanasiasa watakuja hapa waseme tuseme kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu? Mbona hatusemi? Ukiwa padri hata huko baa huwezi ukaanza kubariki bia yako kwa jina la Baba alafu unabariki ile bia, kwa sababu mazingira hayaruhusu. Lakini tukiwa kwenye sherehe zetu za kanisa Katoliki unabariki chakula na vinywaji bila wasiwasi. Lakini tukiwa kwenye mazingira ambayo hayaruhusu, kwa hiyo lazima tutengeneze yale mazingira ya kuamini ishara ya msalaba. Ukiwa kwenye basi unaogopa nini kusema wewe ni Mkristo? Mbona walokole wanasema? Mbona Waislamu wanasema? Mbona sisi hatusemi? Nyumbani kwako wewe ni Roman Catholic, umebatizwa, hakuna hata msalaba. Misalaba yote imefunikwa, hata shetani ni rahisi sana kuja. Hakuna hata msalaba. Akiingia hapo shetani na mwamrudi aondoke. Anaondokaje? Walau hata msalaba uliobarikiwa afadhali kidogo. Hauna hata msalaba na wewe ni Mkatoliki wangapi hawana msalaba ndani ya nyumba? Zamani ukienda kijijini unakuta Wakristo walikuwa wanaweka msalaba wa mbao. Hauna hata Yesu pale, wameweka tu msalaba sehemu fulani hivi. Wanataka kujulikana kwamba wao ni Wakristo.
Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu tutengeneze yale mazingira. Kama wewe ni baba, utengeneze mazingira utakayosali na watoto wako. Kama wewe ni mtoto, utengeneze mazingira utakayomkumbusha baba yako na mama yako wasali, kwa sababu wako bize wanakutafutia school fees, si ndio? Wanarudi wamechoka, na wewe ndio unafanya mafundisho. Si wewe uwakumbushe na kusema mnibariki. Baba au mama, wazazi wamepewa mamlaka hayo kubariki watoto wao. Si mnajua hata mila na desturi, unaweza kubariki watoto wako. Msalaba ni kitu muhimu kwetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, sehemu ambayo hatujafanya vyema, na siku hii ya leo tumwombe yeye msalaba uwe ishara njema kwetu, na siku zote za maisha yetu tuutumie katika ukombozi wetu. Ndugu zangu, tusimame sasa ili tupate kuikiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote viliumbwa naye, akafanya mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, siku ya tatu akafufuka kutoka kuja tena kwa utukufu, kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki takatifu Katoliki Ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu tukiamini kuja kwake na kutuokoa kwake, tukisema:
Ee Mungu wetu, tunakuomba imani yetu iwe imara, kutubebea nyakati za majaribu na magumu, na kutusaidia kukubaliana na mateso tunayopitia. Wabariki watu wote walio katika huduma yako, hasa wale wanaopigwa, walioumia au ambao imani yao imefungwa. Wape nguvu wote wanaoteseka kwa sababu ya imani ndani ya kanisa yako. Tunakuomba Bwana, kanisa chini ya uongozi wa Papa Leo liwe taa kwa ulimwengu na liishawishi kumalizika na tamaa, ubinafsi, mgawanyiko na vita. Utubariki kwa imani yenye nguvu na heshima ya dhati kwa kila mmoja wetu. Tusaidie kuzidi kujitolea kwa mafundisho ya imani yetu. Tusijaribiwe na udanganyifu, ubatili, mali, nguvu na tamaa ya utawala. Ee Bwana, twakuomba.
Ee Bwana, tunanyenyekea mbele yako mchana huu. Tunasema ni asante. Kuna wengi wangependa kuona mchana wa leo, hatujaona ule wa pumziko, na sisi tunasema ni asante mbele yako. Bwana, Tuombee watoto wetu. Tunaona kama janga imekuwa dunia hii yetu. Watoto wetu wanajiibia, wanaangukiwa kama wanyama Baba. Wameacha msalaba, wamebeba njia ingine Baba. E Bwana, twakuomba.
Mungu mwenye rehema na neema nyingi, tunakabidhi familia zetu mikononi mwako. Tunakuomba usaidie watoto wetu kutii wazazi wao na wakubwa wao. Tupe roho wa kusameheana na kuchukuliana kwa upendo. Tunakuomba uimarishe familia zetu kama familia takatifu ya Nazareti ya Yesu, Maria na Yosefu. E Bwana, twakuomba.
Ee Mwenyezi Mungu, ninakuomba uibariki waumini walio hapa kanisani, ili wote wawe na afya mwilini na rohoni, wawe na nguvu ya kushinda kila uovu, wawe na unyenyekevu, wema na upole, washike amri zao, wakushukuru Mungu siku zote. Ee Bwana, nakuomba.
Sala ya kumtangaza mnyenyekevu mtumishi wako Kardinali Maurice Michael Otunga. Tusali kwa pamoja. Ee Mungu, ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Maurice Michael Otunga neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa na kumfanya ishara ya unyenyekevu na upendo kwa maskini na wasiojiweza katika jamii. Wakati huu wa kujinyima na kujitenga na anasa za dunia, twakusihi ukubali ili tupate kujifunza pia kuitikia kwa uaminifu na mahitaji ya wito wa Kikristo, kugeuza nyakati zote na hali ya maisha yetu kuwa nafasi ya kupenda na kupenda jirani zetu kwa furaha na wema na kutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba umtengee mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu katika utukufu wa mbinguni ambayo ni ahadi kwa wale waliokurudia vyema. Kupitia kwa maombi yake, libariki kanisa, nchi yetu, familia zetu na utujalie neema tunayoomba kwa unyenyekevu. Ee Bwana, tukuombe.
Misa hii pia imeombwa kwa ajili ya nia mbili, Esther Wambui na Peter Kairuki. Wanamshukuru Mungu kwa neema aliyowajalia. Wanamshukuru kwa ajili ya mtoto wao Bernard Mungai anapofikisha miaka 3. Wanaombea watoto wao Joseph Mwangi, Michael Nyoike ili Mungu awajalie ulinzi, afya njema na maisha marefu. Wanaombea pia roho ya mtoto Vincent Elvis Wainaina ili Mungu aiweke mahali pa faraja. Wanaomba Mungu pia baraka za kazi za mikono yao. Pia familia ya Francis Mungai na Zipora wanamshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu kwa kumjalia mama yao uponyaji baada ya kupata ajali. Mungu Mwenyezi kwa kumjalia pia uponyaji wa mbavu na kumkinga na hatari zote. Wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya watoto wao Rispa na Emmanuel ambaye anasherehekea pia miaka 6 ya kuzaliwa. Pia wanaomba Mungu amuongoze Rispa anapojiandaa kwa mtihani wa KPSEA. Pia wanamshukuru Mungu kwa ajili ya familia zao. Mungu abariki kazi zao na kuwajalia neema wanapofanya kazi zao.
Tumtolee pia Mwenyezi Mungu maombi yetu binafsi katika ukimya. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako na utujalie ili hayo tunayaomba kwa imani tuyapate kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Ndugu, sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba sadaka hii itutakase maovu yetu yote, sadaka ambayo iliondoa maovu ya ulimwengu mzima katika altari ya msalaba, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, kushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulileta wokovu wa watu katika mti wa msalaba, ili pale mauti yalipoanzia pale pale pawe chanzo cha uzima, na yule muovu aliyeshinda zamani katika mti pia ashindwe, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu na malaika hukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristu tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, kamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Anyolo pamoja na wasaidizi wa kilelo pamoja na taifa lililoko hapa mbele yako. Mkumbuke mtumishi wako mtoto Vincent Elvis Wainaina uliyemuita kwako toka dunia hii. Mkumbushe katika upendo pamoja umkaribishe katika upendo, umjalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Kumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo lake Mwokozi na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu sasa kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala usifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana wetu Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, aishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Kristo vitulinde, vitufikishe kwenye uzima wa milele.
Sala kabla ya Komunyo Takatifu. Sala ya kutubu. Bwana wangu, sistahili mbele zako, bali nikatenda dhambi nyingi, maana ndiwe mwenye mtakatifu milele, wapendwa watakatifu, na maombi yangu, unayezuru waweza kufuta dhambi zangu kabisa. Basi nakusujudia, nami nakuomba uniondolee, unitakase kabisa, nipate kupokea kwa moyo mwema. Amen. Sala ya tamaa takatifu. Mungu wangu, roho yangu inakutamani, ndiwe mwenye kunifurahisha, ndiwe mwenye kuniletea heri. Unionee huruma, unifanyie neema kuu, uje kuniangalia, uje kukaa kwangu, nami nikae kwako. Amen. Sala ya imani. Kristu Yesu Mwokozi wangu, nasadiki upo kweli katika altare hapa. Nasadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na umungu wako. Nasadiki kwani ndiyo mwenye uliyetueleza. Amina.
Pige magoti kusali sala baada ya Komunyo Takatifu. Roho ya Kristo nitakase. Sala ya mwaka wa Jubilei. Baba wa mbinguni, imani uliyotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ndugu yetu na mwali wa ukarimu unaowaka katika mioyo kwa Roho Mtakatifu, amsha tena ndani yetu tumaini lenye baraka kwa ujio wa ufalme wako. Neema ya Jubilei iwake tena ndani yetu kama mahujaji wa matumaini tunaotazamia hazina za mbinguni. Neema hiyo hiyo ieneze furaha na amani kwa mkombozi wetu daima kote. Kwako Mungu wetu unayetukuzwa daima, upewe sifa milele na milele. Amina.
Baada ya kuinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu, asema Bwana. Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, baada ya kuwishwa kwa sakramenti yako takatifu, tunakuomba kwa unyenyekevu sisi uliotukomboa katika mti wa msalaba, tufikishe kwenye utukufu wa ufufuko, unaishi na kutawala daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu tena. Jumapili ya leo ni Jumapili ya zaka. Kwa wale wako na zile pesa zimefunikwa mdomo, tunaweza zituma kwa 157744. Wenye wamechukua bahasha kama hii, hakikisha umeandika anwani, jina lako, zoni yako, idadi ya pesa ile umetoa na nambari ya simu tafadhali. Wanakwaya mtatusaidia na rwembo tukileta bahasha, na wale pia wametuma kwa simu, njooni hapa mbele ili tupate baraka kwa padri. Karibuni.
Kutoa zaka ni shukurani, kwa hivyo tutaambatanisha kwa sababu ya sala wimbo wa shukurani. Wote tunasimama tukimshukuru Mungu tunaporudisha bahasha. Wimbo wa shukurani. Tusimame wote wenye bahasha tukienda.
Tumsifu Yesu Kristu. Tafadhali naomba tupigie padri wetu makofi, anaitwa Evans Sidi. Makofi. Kwa muda mrefu sisi kama Holy Trinity wa Kariobangi hatujawahi kukuwa na basi. Kwa muda huu ama siku hizi tuko na basi, hata tukienda maoti Kariobangi imeandikwa Kariobangi Holy Trinity, inasambaza ama inatembeza bendera ya Kariobangi Holy Trinity. Tafadhali kila Mkristo tujumuike kwa ile mwito wa Father Paroko, ametualika kila mtu atoe 6,000 by November. Tafadhali wewe unajijua, kama umetoa unajijua, na kama pia hujatoa pia unajijua, lakini ujiulize siku ile utapanda hiyo basi nini, tukisherekea kama tunapeperusha hiyo bendera ya Holy Trinity, wewe pia utajihesabu hapo ndani? Tafadhali Wakristo wenzangu, tutoa hiyo pesa 6,000. Asanteni na mbarikiwe.
Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Sikukuu ya kutukuka kwa msalaba mwaka C. Baba Paroko anatuomba Wakristo wote kumsaidia kumaliza deni ya basi ya parokia. Anaomba kila mmoja kutoa shilingi 6,000 hadi mwezi wa Novemba mwaka huu. Asanteni sana kwa ukarimu wenu. Mungu awabariki. Wazazi wanaoomba ubatizo wa watoto wao wachanga wachukue fomu ya kujiandikisha kwa ofisi ya mkatekista au kwa ofisi ya parokia. Mafundisho yataanza Jumamosi ijayo saa 8. Wale ambao wameshatayarishwa watabatizwa Jumamosi ijayo saa 4 asubuhi. Kutakuwa na kuidhinishwa kwa wanakwaya wote tarehe 22 Novemba. Kwa hiyo, wanakwaya wote wa parokia wanaombwa kuhudhuria formation class leo saa 8 kanisani kuu. Jozi ambao wangependa kufunga ndoa zao kanisani kuanzia Novemba mwaka huu wajiandikishe kwa ofisi ya parokia au kwa wanahuduma wa familia wa kila ukanda. Mafundisho yanaanza leo saa 8 katika Comboni Center. Masista watumishi wa neno la Mungu wanakaribisha waliojiandikisha kwa masomo ya Biblia baada ya misa ya kwanza na ya pili kanisani kuu kwa darasa la 4. Jumapili ijayo kutakuwa na mkutano wa kamati ya fedha ya parokia saa 8 kamili katika Comboni Center. Wanabaraza wa Parish Council wanaalikwa kwa mkutano tarehe 28 saa 8 katika Comboni Center. Wana CWA wote wa parokia watakuwa na mkutano Jumapili ijayo baada ya misa ya kwanza kwa ukumbi wa parokia. Pia wanaomba kufika kwa mazoezi ya kwaya kwa ajili ya mashindano ya dekania na jimbo saa 9 nje ya ukumbi wa parokia. Wanakarismatic wote watahudumu misa tarehe 28 kule St. John Korogocho. Hospitali ya Fikiria Jamii wanatangaza huduma za matibabu bila malipo Jumatano hii kuanzia saa 2 asubuhi kwa eneo nyuma ya benki ya Faulu. Maelezo zaidi yapo kwa ubao wa matangazo. Comboni Health Program wanatangaza nafasi ya kazi ya Program Coordinator aliyehitimu. Watume stakabadhi kupitia kwa barua pepe chpkochdir@gmail.com hadi Septemba 22. Maelezo zaidi yapo kwenye ubao wa matangazo. Hospitali ya St. Francis Kasarani wanakaribisha wagonjwa kwa huduma ya matibabu bila malipo tarehe 2 Oktoba. Maelezo zaidi tazama kwa ubao wa matangazo. Parokia Divine Mercy Kariobangi South wanaalika vijana kwa Rites of Passage katika parokia yao kuanzia tarehe 7 hadi 17 Novemba.
Nyambura Mwangi kutoka parokia Mtakatifu Petro na Paulo, Kiambu. Titus Mbango na Victoria Ndunge Kilonzo kutoka parokia Immaculate Conception, Kilimambogo. Aliye na pingamizi lolote kuhusu ndoa hizi anaombwa kumwona padre ofisini. Usalama kanisani Jumapili ijayo utakuwa wa CMA kikundi cha B. Usafi wa kanisa kuu Jumamosi ijayo saa 7 itakuwa wa ukanda wa huduma. Huduma Ekaristi Jumapili ijayo itakuwa kama ifuatavyo. Ekaristi ya kwanza Mtakatifu Francis Jacinta wakati. Ekaristi ya pili ni vijana wakati. Ekaristi ya tatu Emanueli wakati. Ekaristi ya nne ni Mtakatifu Daniel Comboni wakati. Matayarisho ya liturujia ni Ijumaa ijayo saa 1 jioni kanisani kuu kwa wote wanaohusika. Hivi shukrani kwa padri kwa kuiongoza misa hii pamoja na watumishi wa altari, wapokeshaji, watoto wa PMC, kwaya Holy Trinity, nasi wa Kristo sote tujipigie makofi. Na kwa niaba ya Jumuiya Mtakatifu Mikaeli waliohudumu kwenye misa hii, tunawatakieni Jumapili njema na wiki yenye baraka.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Asanteni, nawatakia Jumapili na sikukuu njema.